Mike TV. Na katika michezo siku ya leo ni kwamba klabu ya Simba imefanikiwa kunasa saini ya mshambuliaji hatari kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns, Abubeker Nasir Ahmed. Sasa je, Simba inakwenda kutibu tatizo la ushambuliaji? Simba inakwenda kutibu kiu ya mashabiki wa Simba kupata magoli? Sasa ungana na Michael Jackson atakayetueleza mengi kuhusu striker anayekuja katika klabu ya Simba. Karibu Michael Jackson, karibu katika ulimwengu wa michezo. Tumesikia kwamba Simba imenasa saini ya mshambuliaji hatari kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji wa aina gani huyu?
Kwanza ni kweli kwamba katika klabu ya Simba kulikuwa na tatizo la ufungaji wa magoli, na kwa taarifa ambazo ni za kusadikika kabisa na zimeripotiwa na klabu ya Mamelodi wenyewe kuwa Simba wameshakubaliana na klabu ya Mamelodi kumchukua mchezaji ambaye ni raia wa nchi ya Mali ambaye anaitwa ni Abubeker Nasir Ahmed. Huyu ni raia wa Ethiopia ambaye amesajiliwa na klabu ya Mamelodi Sundowns tokea 2022 chini ya kocha Rulani Mokwena. Ahmed Nasri ni mchezaji ambaye anacheza katika position ya striker na ni mchezaji ambaye tunasema kwamba ana ile talanta ama ana ile talenti ya kucheza na mpira, kwa sababu sifa yake kwanza ya huyu mchezaji ni mrefu sana, ana mita moja point, ana urefu wa mita 1.8, lakini umri wake pia unaruhusu kwa sababu huyu ni tunasema ni wale vijana wa Gen Z, kwa sababu kazaliwa ni tarehe 23 Februari mwaka wa 2000. Kwa hiyo ukipiga hesabu za haraka haraka utaona kwamba striker huyu ana umri wa miaka 24. Na ukiangalia philosophy ya Simba sasa hivi wanajaribu kusajili vijana ambao wako kwenye hizi age za miaka 20, 25, yani haivuki. Sasa huyu ana miaka 24. Sasa kwa kigezo cha kwanza Simba wamefanikiwa kwa sababu wameweza kusajili mchezaji ambaye ni kwanza na talent. Kwa sababu klabu ya Mamelodi leo, kocha wao mpya wa Mamelodi amesema kwamba ni kweli Abubeker wana mpango wa kumtoa kwa mkopo. Na kwa nini wanamtoa kwa mkopo? Kwa sababu tokea Nasri ajiunge na Mamelodi kuanzia 2022 amekuwa akisumbuliwa sana na majeruhi. Sasa kutokana na hayo majeruhi, tuseme ule msimu wa kwanza wa 2022 aliposajiliwa hakupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo alikuja kupata nafasi ya kucheza kuanzia mwaka 2000 kwenye ule msimu wa 2023 2024. Na katika msimu wa 23 24 amefanikiwa kucheza mechi 17 peke yake. Na hii ni kutokana na masuala ya majeruhi. Kama alicheza mechi 17 na sio full time akafunga goli 7, unaona ni striker ambaye ana wastani wa goli 1 kwa kila mechi kama akipata nafasi ya kucheza. Na hiyo inadhihirisha kabisa kwa sababu hata kocha wa Mamelodi ambaye amechukua nafasi ya Rulani Mokwena sasa amesema kwamba wameenda naye pre-season na wamerudi, lakini wakasema kwamba anahitaji apate game time, gameplay ile tunasema ni ule muda wa kucheza zaidi, tunasema ni game time, ili aweze kurecover katika zile injury. Na kocha wa Mamelodi amesema kwamba Abubeker ni mchezaji ambaye ni mzuri sana na ana talent, na kumtoa kwao kwa mkopo sio kwamba wanamtupa, ila wanataka wamtoe akapate game time ya kucheza ili aweze kurudi, na mkopo wao wanautegemea kwamba kuutoa kuanzia dirisha hili mpaka dirisha la mwezi wa 12. Kwa hiyo ni miezi michache, manake wanataka kumrudisha Januari. Sasa kama Simba wakimchukua watakuwa wamefaulu, kwa sababu hata kwenye squad ya Mamelodi ambayo wameipeleka kwa ajili ya kuisajili kwenye mashindano ya CAF yale ya Champions League, huyu Abubeker Nasri hajawekwa kwenye ile listi. Kwa hiyo Simba wakimchukua moja kwa moja atashiriki hata kwenye klabu bingwa. Kumbuka Simba wanacheza kwenye Champions League, si ndio? Wanasema ni shirikisho, wanacheza shirikisho. Kwa hiyo wakimchukua Simba na wakamuingiza kwenye mfumo akaweza kucheza shirikisho, lakini pia akacheza mechi za ndani, ni striker ambaye atawasaidia kwa sababu ni striker ambaye ana talanta nzuri sana ya kucheza na mpira. Yaani Tunaweza tukamfananisha na wachezaji kama wakina Fiston Kalala Mayele. Ni striker ambaye ana spidi sana, ni striker ambaye kwamba akiweka mpira kwenye mguu kuondoa inakuwa ni ngumu sana, lakini ni yule striker ambaye tunasema ni modern, anaweza kujiposition akafunga goli kwenye possible angle ambayo wewe hutegemei kama atafunga. Sasa hizi ni sifa ambazo amekuwa nazo, na katika mechi chache alizozicheza tumeona kabisa ni tumeweza kuprove uwezo wake. Na kumbuka hii alicheza hizi mechi alicheza akiwa na Roland Mukena, lakini katika pre-season hii amefanya mazoezi na kocha wa Mamelodi amesema kwamba ni mchezaji mzuri, ila wanavyomtoa kwa mkopo sio kumtupa, kwa sababu bado anampenda na wanathamini kipaji alichonacho. Kumbuka striker huyu katika timu yake ya taifa ya Mali ni striker ambaye kila kikosi kinavyotajwa yupo ya timu ya Ethiopia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni striker wa namna gani. Sasa Simba tokea ile mechi ya Ngao ya Jamii ambayo walicheza na Yanga, kumbuka Mo Dewji
Aliweka wazi kwamba anataka striker mpya.
aliweka wazi kabisa ya ni kweli striker mpya, na hata kocha wa Simba wakati akiwa pre-season kule Ismailia Misri, kilio chake kikubwa na aliweka wazi wazi, hakuficha, akasema kwamba bado Simba yeah, exactly, kwamba Simba inahitaji striker wa maana ambaye ataenda kumalizia kazi kubwa ambayo inafanya na kina Joshua Mutale, wakina Mavambo, ambao ni watu wazuri sana katika kupeleka mipira kwa washambuliaji.
Anaweka na safu butu ya ushambuliaji.
Sasa ukija kumwangalia huyu mshambuliaji ambaye ni Abubakar, kwanza ni mrefu. Kwa hiyo kwamba Simba hata akiamua kupiga mipira mirefu, mipira ya kona, ni rahisi sana ya kufunga, kwa sababu nimekupa tu statistics zake kwamba kacheza mechi 17 kafunga goli 7. Unaweza ukaona ni striker ambaye ana wastani mzuri sana wa magoli.
Hapo hapo shikilia hapo hapo. Tunaona kwamba Simba wana bahati ya kupata washambuliaji ambao wametoka katika klabu zao wakiwa na wastani mkubwa wa magoli. Mfano Fred Fungafunga amechukua ufungaji bora wa Zambia akiwa Simba, na tumemsikia Bwana Ahmed Ally akisema wamesajili mshambuliaji hatari, yani moja wa goli.
Sawa sawa.
Sasa huyu naye ana sifa hizo hizo za wa goli. Je, ili tatizo linakwenda kutibika pale Simba?
Ya, labda tuweke kitu kimoja namna hii. Fred tokea amekuja Simba sio kwamba ni mshambuliaji ambaye ni mbaya, ni mshambuliaji mzuri. Kwani kafunga magoli mangapi? Kafunga mengi, si ndio? Lakini kiuhalisia ni kwamba Fred kuna vitu ambavyo anavikosa, hana ile consistency ya moja kwa moja. Sasa hiyo ni shida kwa kocha ambaye anafikiria kwenda mbali. Ukiwa na striker wa namna hiyo inaweza ikakupa shida, kwa sababu siku unamtegemea akusaidie kufunga magoli ndio hafungi magoli. Lakini tukirudi kwa Abubakar Nasri Ahmed ambaye ni mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns, kama sio injury ni striker ambaye ana consistency ya kufunga magoli, kwa sababu tumesema kwamba katika msimu wa 2023 2024 alicheza mechi 17 pekee akafunga goli 7. Sasa kama ni mechi 17 akafunga goli 7, unaona kwamba ni striker ambaye ana ule mguu wa kuweza kulenga goli. Na tatizo hilo ndio tatizo kubwa lililoko Simba. Ukiangalia Simba hata katika ile mechi waliocheza na Yanga, Simba walikuwa katikati wanaenda vizuri, lakini ikifika katika ile final third kwa ajili ya kuweza kumalizia mipira ya aidha kukwamisha kwenye nyavu, tatizo ndio lilikuwa liko sehemu ile. Kwa hiyo kwa striker huyu kama Simba wakimpata na akija asipokuwa na hizo injury, ni striker ambaye atawasaidia Simba na ataimbwa, kwa sababu kumbuka striker huyu ni tunasema kwamba kocha wa Simba ndio amesuggest kwamba amemsuggest kwamba wamsajili, na kocha wa Simba ameliona hilo kwa sababu Mamelodi wenyewe wana nia ya kumtoa kwa mkopo tena kwenye timu kubwa. Ukiangalia Simba ukiitaja pale South Africa kwa Masandawana pale wanaijua vizuri sana. Kwa hiyo hata alivyopelekwa hili dili haikuwa ni kitu kigumu sana, na kama unakumbuka baada ya ile mechi ya Yanga na Simba ya Ngao ya Jamii, Kritos Magori ambaye ndio Anamsaidia Mo katika kusajili wachezaji sasa hivi. Siku ile ile mwamba yule wa usajili ndio aliondoka hapa hapa mjini siku ile ile baada ya ile mechi akaenda South Africa kwa ajili ya kukamilisha hili deal, kwa sababu ukija kuangalia wachezaji wengi anaowasajili Clatous Magori ni wachezaji ambao wamefanya vizuri sana.
Mwamba wa usajili.
Kwa mfano hata Chama huyo anayemuimba sasa hivi aliyemsajili ni Magori. Ni Magori alimsajili.
Santos Magori.
Lakini pia ukimwangalia Mavambo ni Magori alimsajili. Lakini pia ukimwangalia hata Ngoma ni huyu Magori ambaye pia alimsajili. Kwa hiyo juzi baada ya ile mechi aliondoka moja kwa moja kwa agizo la tajiri Mo kwamba sasa kocha amesema anahitaji striker. Sisi hatutaki kumdisappoint kocha. Kwa hiyo kocha akaambiwa tunaweza kupata wapi striker ambaye atatusaidia katika ligi ya ndani na ligi ya nje. Kwa hiyo chaguo namba moja la kocha wa Simba Davids alimtaja Abubakar Nasri Ahmed kwa sababu anamjua vizuri. Kumbuka Fadlu ni raia wa Afrika Kusini, anaijua Mamelodi vizuri, anamjua vizuri. Umeelewa? Kwa hiyo lile lilikuwa ndio chaguo lake la kwanza. Kwa hiyo na Magori ameenda, na kwa taarifa ambazo ni za kuaminika kabisa, Mamelodi na Simba wameshamaliza kila kitu, swala limebakia la mchezaji tu kusaini. Na nikwambie kati ya siku hizi mbili ama tatu jamaa atatua Msimbazi pale na atamwaga wino, na tunajua kwa sababu nimekuambia mwanzoni, lakini tujue kabisa nimekuambia kwamba wana mpango wa kumtoa kwa mkopo. Kwa hiyo lakini huo mkopo kulingana vile vipengele wanavyosema humo ndani, huo mkopo una ile tunasema ni extensions, kwamba baada ya ule mkopo kuisha wana uwezo kuna kipengele cha kumuongezea kama akiperform vilivyo.
Lakini Bwana Michael, tumeshuhudia Simba hivi karibuni wamekuwa na bahati ya kupata wachezaji kwa mkopo, wachezaji hatari kwa mkopo, kama ilivyokuwa kwa Jean Baleke. Akaja Simba, alikuja kwa mkopo, akawa mfungaji ambaye alifunga magoli mengi ambayo Simba wamestruggle sana kwenda kuyafikia, na akaondoka na sasa yuko Yanga. Inakuwaje huyu anayekuja sasa, wana uhakika gani wa kwamba anaweza wakamretain akabaki Simba, ama atafunga magoli mengi vile vile na akaondoka zake?
Labda kuna kitu kimoja tunaweza tukaweka clear. Kumbuka Simba wako kwenye kujenga timu, na ukiangalia benchi la ufundi lililokuwepo na benchi la ufundi la sasa ni mabenchi mawili tofauti. Kwa hiyo vision za benchi lile la ufundi na vision za benchi lile la ufundi ni tofauti, na pia vision za viongozi ni tofauti. Kwa hiyo ukija kuangalia hata Simba kwa mfano, ukiangalia Yanga wamefanikiwa sana. Kwa mfano unaweza kujiuliza Yanga watu kama kina Pacome, wakina Djigui Diarra, wakina Aziz Ki, umeelewa eh? Yanga wameweza kupata watu bora namna ile kwa sababu ya utulivu katika lile jopo lao la tunasema ni administrations, uongozi. Kwa hiyo uongozi ukiwa makini lazima utafanya vitu makini. Na ukiangalia kwa sasa hivi Simba, hata ukienda ukawafuata viongozi wao watakiri kabisa 100% kwamba kuna mistake walifanya, kwa sababu kikawaida huwezi kumuondoa mchezaji kama Baleke ambaye amekupa magoli mengi na mpaka aliondoka, mpaka sasa hizi tunajua Baleke ndio mfungaji top scorer wa Simba, si ndio?
Kwa magoli mengi
Lakini huyo huyo unasema hakufai. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo ni mistake, lakini kwenye mpira hizo mistake zinatokea, na zikitokea ndio sehemu ya kujifunza.
na ameshindwa kumsajili.
Na mimi ninachokiona kwa sasa hivi, mi naona kama Simba wamejifunza, kwa sababu tumeona Simba wameamua kuanza upya. Ndio maana hata juzi wamefungwa na Yanga, lakini hukuona viongozi wamepanic wala mashabiki wamepanic. Psychologically wameshajitengeneza ni namna gani wataunda timu ambayo itakuwa ni timu ya ushindani hapo baadaye. Ndio maana unaona wanasajili striker hawa wenye umri mdogo, miaka 24, 21, nini hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hata Simba ni damu changa. Maana yake tafsiri yake ni nini? Hayo ni maono mapya katika benchi la ufundi, lakini pia kwa viongozi. Na ndio maana unaona sasa hivi benchi la ufundi limesema kwamba haliwezi likamuingilia kocha kwenye kufanya mambo yake. Kwa hiyo kocha ndio anayepewa uamuzi wa mwisho. Ndio maana hata juzi baada ya ile mechi ya Yanga, kwa habari ambazo ni za ndani kabisa, tajiri alimuuliza kwamba ulisema tuna shida ya striker, ni striker gani ambayo unaona tukimleta hapa anaweza akatusaidia? Usifikirie pesa, fikiria ni striker gani utakayemleta hapa atakayetusaidia. Kwa hiyo kocha wa Simba Fadlu Davids bila kusita, yani hizo ni kulingana na taarifa za ndani kabisa, bila kusita alimtaja Abubakar Nasr Ahmed kwa sababu anamjua na faida yake waliona, kwa sababu wanania kumtoa kwa mkopo. Na ukiangalia katika ile squad ya Mamelodi ambayo imepelekwa CAF, Yeye hakujumuishwa. Kwa hiyo wakimchukua wana uwezo wa kumtumia kwenye mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo kama Simba wakimpata wanaweza wakatibu mwarobaini wa hiki tunachokiona sasa hivi, na ikabadilika, ukashangaa sasa anaanza kuimbwa kama wachezaji wengine wanavyoimbwa kwa kizazi hiki, wakina Pacome, wakina Chama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana kwa upande wangu, lakini kwa mwisho kabisa ni striker ambaye anajua kulilenga goli, anajua goli liko wapi.
Striker ambaye anajua goli liko wapi. Kwa hiyo kwa maneno yako mawili au matatu, wana Simba watarajie mema kutoka kwa Nasri?
Of course, kwa sababu siku zote unavyosajili mtu unasajili kwa ajili ya kutimiza malengo. Ikitokea vinginevyo, basi tunamshukuru Mungu tunaondoka.
Huyo ndio striker hatari ambaye Simba wamefanikiwa kupata saini yake, kama ulivyomsikia mchambuzi wa michezo Bwana Michael Jackson. Hakikisha unasalia nasi, endelea kusubscribe channel yetu, endelea kulike na kutoa comment katika channel yetu ili kupata notification ya taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa kila siku. Karibu sana.